Hapo nadhania serikali hapo imepotea. Ule mtu ambaye ameweza kuadvise rais amepoteza kidogo, kwa sababu kuna vitu zingine huwezi ukabadilisha tu overnight, lazima kuna process, kuna utaratibu. Ile kitu ambayo inafanya hizi, unaona, ukiangalia, wacha tuangalie katika kitu kama nguo. Ukiangalia nguo za hapa Kenya na nguo za ambazo zinatengenezwa China, nguo ambazo zinatengenezwa China, ukiangalia quality yake iko sawa na bei yake iko chini. Ukiangalia hapa Kenya, unaangalia quality chini iko chini na shida kubwa ni bei iko juu. So ile kitu lafaa serikali ifanye, lafaa kwanza ianzishe technical training, tukuwe na mafunzo ndiposa tuweze kucompete na hizo nchi zingine. Juu watu ukiniforce ninunue bidhaa za hapa ambazo quality yake iko chini na bei yake iko juu, sitaweza kununua. Alafu shida ingine ambayo inatuumiza sana hapa Kenya, ukiangalia katika, unajua tunategemea sana bidhaa ambazo zinatoka nje. Hata ukifungua factory yako hapa, lazima raw material na kila kitu in most cases lazima itoke nje. Hata kama ni factory ya kutengeneza nguo, unakuta material inatoka nje. So ukiweka hizo bidhaa, ukiweka bei ya juu, ile kitu itafanyika ndiposa huyu mtu aweze kuuza bidhaa zake na aweze kutengeneza faida, lazima auze bei ya juu. Na ile kitu imeumiza hii serikali, ile kitu nataka kusema ni kuwa ukiangalia process ya kuleta mzigo Kenya, mimi nimekuwa nikileta bidhaa kadhaa kadhaa hapa Kenya na najua ile kitu inafanya bei ya vitu zinakuwa juu, hata sana sana si ushuru, ni ile process. Unakuta unaleta mzigo wako inaenda Kenya Port Authority. Ikitoka Kenya Port Authority, hiyo mzigo inaenda kwa kitu inaitwa CFS. Hii CFS unakuta mwenye hii CFS ni ama mabwenyenye ama tajiri ndio wenye hii CFS. Unakuta wanaongea na wale maafisa wa KRA, wanawaambia hii mzigo process mdelay, ndiposa tuweze kutengeneza pesa mingi kwa storage. Na hiyo ndio kitu inaleta shida. Unajua the moment umeweka hizi shida zote, hii mambo yote, hii expenses yote itaendea the common mwananchi. Ndiposa unaangalia zile nguo ama bidhaa ambazo zinatoka China, zinatoka China ama zinatoka India ama zinatoka Turkey, zinapitia Mombasa. Zikishapitia Mombasa, zikuwe za Uganda ama za Kenya, zinapitia Mombasa. Mtu wa Uganda ndiposa afikishe Uganda atalipa transport ya kutoka Mombasa mpaka Kampala, na huyu mtu wa Kenya atachukua mzigo wake aanze kuuza. Lakini ukiangalia the end product, ule mtu wa Uganda ana bei yao inakuwa cheap mpaka watu wanatoka Kenya wanaenda kununua Uganda, kwa sababu process ya Uganda ni rahisi sana. Serikali yetu iamini mtu wa kawaida. Ndio sababu ukienda Uganda unaleta mzigo yako, unatumiwa document, unalipa baadaye. Kenya kuna process imekuwa ngumu sana, ndiposa vitu hapa ziko very expensive.